Kati ya kitu ambacho kina trendi sana huko kwenye mitandao ya kijamii ni kauli ambayo ameitoa Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu kumuhusu mpenziwe Whozu. Kama mnavyojua saizi huba limemkolea, hasikii la mwazini wala la mnadiswala, na anafanya kila kitu ambacho kinamfurahisha, licha kwamba amekuwa akishambuliwa sana na watu kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya yeye kufunguka kwamba yupo in love na Whozu. Watu wamekuwa wakijaribu kutengeneza ile age differences na kumtukana Wema Sepetu, huku wakidai kwa alivyo hakupaswa kabisa kutamba kutoka na mtu kama Whozu na vitu kama hizo. So licha ya kuwepo kwa maneno mitandaoni kwa Wema Sepetu imekuwa so shida zake, ameendelea kutamba na Whozu na kuwafanya watu waendelee kumfungukia. Siku ya jana Whozu aliweza kushare picha ya Wema Sepetu na akatia neno fulani, lakini pia Wema Sepetu akapita pale kwenye comment section na kutia neno akidai kwamba Whozu akimwacha basi anajitoa uhai, jambo ambalo lilizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na watu wakaanza kulizungumzia kwa namna tofauti tofauti, wengine wakimporomoshia maneno ya hapa na pale Miss Tanzania huyu wa 2006 Wema Sepetu, lakini pia wengine wakimuunga mkono akimwambia ashikilie mpaka kieleweke. So pia zimekuwepo story kwenye mitandao ya kijamii kwamba mpaka hivi tunavyoongea tayari mrembo huyu ni mjamzito na ana ujauzito wa Whozu na hawajataka tu kutangaza, japokuwa Wema amekuwa akitamani sana kutangaza, lakini watu wake wa karibu wamemzuia kwamba mimba zake huwa zina matatizo, so akitangaza huenda likatokea linginelo kubwa likaathiri ujauzito wake. Sasa nakusomea ujumbe alioandika Whozu. Whozu aliandika akisema, my happiness, my soul, my chimama, nakupenda sana, akiwa na maana kwamba furaha yangu na chimama wangu nakupenda sana. Lakini pia Wema Sepetu aka reply pale akisema, ukiniacha wanizike, waje wanizike, akaweka makopakopa kama yote. Sasa baada ya hicho alichokifanya, hii comment ya Wema Sepetu na caption ya Whozu zikasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikaona mpaka Juma Lokole akawa moja kati ya watu ambao wameweza kuiposti hiyo posti ya kwake Wema Sepetu akiwa kwenye huba zito na Whozu. Na yeye Juma Lokole baada ya kuiposti aliweza kuambatanisha na caption akisema, he Wema jamani, ndio kukolea sana au unaturusha roho mpaka kufikia maneno ya kufa. Anasema hivyo Juma Lokole kwake Wema Sepetu kwamba eti anasema ili kuwarusha roho waje wa Instagram wale wanaomsema kwamba haendani na Whozu, ama ndo amekolea haswa kwake Whozu kiasi cha kushindwa kuvumilia na kuamua kuweka hisia zake wazi kinamna hiyo. Of course mambo ni mengi kwenye mitandao ya kijamii, waje wanafunguka vitu mbalimbali ambavyo vimeendelea kuleta story za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia muda huo huo vimeendelea kufanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda ndio umekuwa unagoma kutosha hivi. Sasa watu wengi nimeona wamemporomoshea maneno Wema Sepetu wakimwambia licha ya kupitia relationship nyingi na kupitia matatizo ya hapa na pale kwenye mahusiano, anapata wapi guts za kwenda kufunguka vitu kama hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wamekwenda viral zaidi na kudai kwamba wanaisevu hii posti siku akiachwa wamkumbushe ajiue, alafu wanamuuliza je, anachotaka msiba wake uwe vipi, wausafirishe ama wazike hapa hapa Dar es Salaam na vitu kama hizo. Mambo ni mengi kwenye mitandao ya kijamii, waje wanamporomoshia maneno Miss Tanzania wa 2006 Wema Sepetu, wakiwa wanaona kama anajibebisha sana na kwa umri wake hapendezi kufanya vitu ambavyo ameendelea kuvifanya kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wakienda viral na kumwambia hivi vitu vilipaswa kufanya na watoto wadogo kama akina Paula, akina Nifa, maana ndo umri wao bado wanauita ujana, maji ya moto, damu changa zinachemka. Lakini leo yeye Wema Sepetu kwenye umri wake wa miaka yake 30 na kitu hivi bado ana entertain mapenzi kwa staili hii. Moreover, mtu ambaye anamuentertain ni kijana mdogo kumliko yeye, na so mambo ni mengi sana. Vinasikika vitu vingi sana kutokana na kauli ya Wema Sepetu, watu wanamporomoshia maneno tofauti tofauti, lakini yeye Wema Sepetu ameendelea kukaa kimya akionekana kutokujali lolote. Mind you, alikuwa zake vacation huko Iringa ambako alikwenda yeye, Whozu, Chiba mkwe wake Fred Vunjabei, na Fred Vunjabei aliweza pia kushare baadhi ya moment akiwa na Wema Sepetu kipande hicho, na akawa anapelekea stori za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii, huku pia wengine wakihoji, maana mwanzo zilikuwepo tetesi kwamba Wema Sepetu ametoka kimapenzi na Fred Vunjabei. Sasa stori zikaanza kuhojiwa humo kwenye mitandao ya kijamii kwamba kama kweli Wema Sepetu alitoka na Whozu, amethubutu vipi tena kutoka na Fred Vunjabei, amethubutu vipi kutoka na Whozu, na moreover pia Fredi anathubutu vipi kuanza kumuona ni mkwewe baada ya kushia naye kitanda. Bongo kuna hatari, maneno ni mengi mno na waja wanafunguka vitu mbalimbali, japokuwa wanasahau kwa sasa Fred Vunjabei ni baba kijacho na yuko bize zake kulea mimba ambayo tayari inanukia nukia hivi. Huenda muda si mrefu tukasikia nderemo vifijo kutoka kwa Jokate Mwegelo ambaye ni mama mtarajiwa na tumbo limezidi kukua, mashallah, anatarajia kujifungua soon as possible. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, lakini pia ninakuhakikishia kabisa nikijua kuna jambo lolote jipya kwa haraka sana nitarejea hapa ili nije nikujuze pia wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kuyasikia yale ambayo mie nimekusogezea. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji sio chengine bali ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa. Subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika, lakini pia unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda na kuthamini, lakini pia kwa sasa nakuaga kwa kukwambia kwa heri.